Mtarajiwa atakwenda kutuletea bwana harusi mtarajiwa. Kwa ajili ya kuweza kuwapokea maharusi wetu watarajiwa. Asante sana tarumbeta, imefanikiwa vizuri, nafasi ya safari yake imefanikiwa vizuri. Basi moja kwa moja nitaomba wageni waalikwa, mabwana na mabibi, tuweze kuketi, lakini naomba maharusi wetu wao watakuwa wanasimama, maharusi watarajiwa. Basi moja kwa moja bibi harusi mtarajiwa, bila shaka utakuwa na zawadi. Kwa hiyo naomba ile zawadi uweze kumpa yule ambaye ni mtarajiwa. Wengine hawamfahamu, anaiweka katika mazingira mazuri, alafu zawadi yenyewe inapendeza kabisa. Asante sana. Nafikiri imeshafanikiwa safari yake, alafu ile zawadi yake imeshampatia. Basi moja kwa moja nitaomba kwamba aweze kuketi.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya kuona kwamba katika usharika wetu huu wa Kireti, katika sherehe hii ya mtumishi wa Mungu dada yetu, na tuko pamoja na mkuu wa jimbo hili la Kaskazini Mchungaji Charles Kakai. Na mimi bila kupoteza muda nimkaribishe msaidizi wake ambaye ni Mchungaji Starehe ili basi aweze kuendelea na ratiba nyingine zinazoendelea. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Makofi na vigelegele. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema siku ya leo kuungana kwa pamoja kwa ajili ya shughuli moja tu ya vijana wetu ambao wameamua kutukusanya. Mimi sio na maneno mengi sana, lakini nimkaribishe mkuu wetu wa jimbo Mchungaji Charles Huri Kakai ili aweze kuendelea. Mkuu wa jimbo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Emmanuel Mavoa pamoja na mama, lakini familia kwa jumla, pamoja na wachungaji, pamoja na watumishi wote. Ni nafikiri kuomba radhi ni jambo la busara, kwamba ratiba yangu imeingiliwa na jambo lingine, imepelekea nimefika kwa kuchelewa na kufanya msaidizi wa mkuu wa jimbo na yeye achelewe. Kwa hiyo mtuwe radhi kwa kuivuruga ratiba kidogo, kubadilisha, kuingiza jambo la utambulisho ambalo lingeweza kufanyika hata pale baadaye. Lakini tunawashukuru, lakini tunawapongeza na tunamshukuru Mungu kwa kufika kwenu na kufanya jambo hili likawa na maana, kwa sababu msingekuwepo ninyi jambo hili linakosa ile nguvu yake. Lakini kwa uwepo wenu namna hii tunamtukuza Mungu kwa ajili yenu. Na familia, Mungu wa mbinguni aendelee kuwatunza. Na jambo hili tunajua linaanza hapa, litakamilika tarehe 18 kule Hengiti. Ni maombi yetu kwamba Mungu wa mbinguni atafanya. Na mchungaji wa usharika, tunakushukuru kwamba tulipozungumza na wewe kwamba jambo hili liendelee, uliridhia na kufanya ratiba ikaendelea vizuri. Na nafikiri kwenye utambulisho kwa vyovyote mchungaji Willy ametambulishwa. Haijafanyika. Sasa tunaomba dakika chache mchungaji afanye hilo ili tuendelee na ratiba. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Namtambulisha kwenu mtu mmoja muhimu sana katika sherehe hii ambaye ndiye mgeni rasmi kuliko mwingine yoyote. Nimtambulishe Bwana Yesu kwenye mkutano huu. Bwana Yesu ndiye mgeni wetu rasmi kabisa, kwa hiyo atangulie na sisi tufuate nyuma. Naomba mgeni huyu tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Basi tunashukuru kwa kumkaribisha huyu. Ni mtambulishe mkuu wetu wa jimbo la Kaskazini Mchungaji Charles Huri Kakai ili aweze kutupungia. Naomba niwatambulishe wachungaji waliopo, tukianza na mwenyeji Mchungaji Justin Mhombo, Mchungaji Mariane Shekusa. Mchungaji Mariane ni kutoka usharika wa Shume na Mchungaji Mhombo ni usharika huu wa Kireti. Lakini pia nimtambulishe Mchungaji Emmanuel Mavoa wa usharika wa Hengiti.
Mchungaji Willy, ufike hapa nikutambulishe tukiwa tumesimama pamoja. Mchungaji Willy yuko hapa kwenye jimbo letu la Kaskazini. Alifanya kazi jimbo la Kusini, akarudi Indonesia, ni mtu wa Indonesia, akarudi tena akapangwa jimbo hili la Kaskazini. Alianza kufanya miezi miwili pale Mlalo, akafanya miezi miwili pale Mtae, na anakamilisha miezi miwili hapo usharika wa Hengiti. Akimaliza Hengiti atakwenda usharika wa Mwangoi, atarudi Mlalo na baadaye atarudi huko alikotoka. Nimemsimamisha hapa ili mumfahamu, na majina ya Kiindonesia ni magumu sana kuyataja, mimi ni ngumu, najua tu la Willy, lakini inawezekana sio Willy hii tunayojua. Nimpe maiki ili aweze kutaja jina lake na yupo hapa Tanzania kwa sababu gani. Mchungaji Willy, karibu usharika wa Kireti. Usharika wa Kireti huu ni mtaa wa Panda, sio Mpanda, unaitwa Panda. Wewe ujue hilo kwamba ni Panda, sio Panda, sio Mpanda, Panda ndio majina ya Kisambaa. Kwa hiyo nikukaribishe utaje jina lako na upo hapa Tanzania kwa sababu gani?
Bwana Yesu asifiwe. Zumbe Yesu atogolwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana baba. Mimi jina inaitwa Mchungaji Willy Tampubolon. Willy Tampubolon. Tampubolon. Oh, Willy, Mchungaji Willy tu. Mimi nimetoka Indonesia. Sasa nafanya kazi katika jimbo la Kaskazini na baba mchungaji, lakini nafanya kazi katika usharika wa Hengiti na baba mchungaji Mafoa katika mtaa Visai na tarumbeta wote na mwalimu baba yangu. Sasa mimi hapa nafanya